Fungua na mimi sasa katika kile kitabu cha Mathayo, kitabu cha Mathayo sura ile ya 10 na ule mstari kuanzia wa kwanza hadi mstari wa 15. Naomba tujiweke wakfu kwa Roho Mtakatifu sasa. Roho Mtakatifu, asante kwa ajili ya wakati mzuri ambao unaenda kusema na maisha yetu. Turehemu Bwana na tupe neema. Tunaomba Roho Bwana ukaseme nasi kwa viwango visivyo vya kawaida. Nitumie mtumishi wako kama chombo, lakini Mungu, mioyo ya watoto wako kaiweke kuwa tayari kupokea kutoka kwako. Kwa ajili ya utukufu wa jina lako tunaomba na kushukuru. Amen. Amen. Okay. Maandiko yanasema hivi. Maandiko yanasema hivi. Akawaita wanafunzi wake 12, akawapa amri juu ya pepo wachafu wawatoe na kupoza magonjwa yote na udhaifu wa kila aina. Na majina ya hao mitume 12 ni haya: wa kwanza Simon aitwaye Petro, na Andrea nduguye, Yakobo na Zebedayo, na Yohana nduguye, Filipo na Bartolomayo, Tomaso na Mathayo mtoza ushuru, Yakobo wa Alfayo na Tadayo, Simon Mkananayo na Yuda Iskariote, naye ndiye mwenye kumsaliti. Hao tenashara Yesu aliwatuma akawaagiza akisema, katika njia ya mataifa msiende, wala katika mji wote wa Wasamaria msiingie. Afadhali shikeni njia kuwaendea kondoo waliopotea wa nyumba ya Israeli. Na katika kuenenda kwenu hubirini mkisema, ufalme wa mbinguni umekaribia. Pozeni wagonjwa, fufueni wafu, takaseni wenye ukoma, toweni pepo. Mmepata bure, toweni bure. Msichukue dhahabu wala fedha wala mapesa mshipini mwenu, wala mkoba wa safari, wala kanzu mbili, wala viatu, wala fimbo, maana mtenda kazi astahili posho lake. Na mji wowote au kijiji chochote mtakachoingia, tafuteni ni nani humo aliye mtu mwaminifu, mkae kwake hata mtakapotoka. Nanyi mkiingia katika nyumba, isalimuni. Na nyumba ile ikistahili amani yenu, na ifikirie; la kwamba haistahili, amani yenu na irudi ninyi, iwarudie ninyi. Na mtu asipowakaribisha wala kuyasadiki maneno yenu, mtokapo katika nyumba ile au mji ule, kung'uteni mavumbi ya miguu yenu, ya miguuni mwenu. Amin nawaambia, itakuwa rahisi nchi ya Sodoma na Gomora kustahimili adhabu ya siku ya hukumu kuliko mji ule. Haleluya, haleluya. Kuna jambo la tofauti sana hapa nataka tuliongee kutoka kwenye hii passage. Tunaona hapa Yesu toka mwanzo wa huduma yake, alipoanza tu huduma, anawachagua mitume 12, anawapa nafasi. Haleluya. Anawapa nini? Nafasi. Somo letu linaitwa nafasi katika ulimwengu wa roho. Kipindi ambacho Yesu anawapa nafasi, ukisoma kipindi anawachagua, kila mmoja alimchagua kwa wakati wake. Kila mmoja alimchagua, wewe nifuate na wewe nifuate.
na wewe nifuate. Walipofika wale 12 aliyowapa nafasi, cha kwanza aliwatenganisha wao na watu wengine. Alafu ikawapa nafasi katika ulimwengu wa roho tofauti na watu wengine. Na wapo ambao kwenye ile nafasi waliondolewa kwenye majukumu yao kabisa. Wote hao. Anawatangazia kabisa na Petro anawaambia, nyinyi mlikuwa wavuvi wa samaki, lakini saa hizi mtakuwa mnawavua watu. Na wengine walizihoji nafasi zao, wakasema, Baba, sisi tumeacha yote, tutapata nini? Akasema, kwa nafasi niliyowapa, kwa nafasi niliyowapa ninyi mtapokea mara 100 hapa na kurithi ufalme wa mbinguni. Kwa position, nafasi. Haya ni matunda tu anayowaambia wale watu wa mtenashara, wale mitume wake 12. Akawatenganisha na wengine kabisa. Hata alipouliza kwamba tunaweza tukaenda kupata nafasi basi ya kwenda kuwazika, akasema, wacheni wafu wawazike wafu wao. Aliwatenga kabisa kwa sababu ya nafasi aliyowapa, na hakuna hata mmoja aliyekataa. Lakini tunaona nafasi yao iliwaunganisha na Mungu, iliwaunganisha na Yesu. Hata tunaona maandiko yanasema Petro hadi kutembea alikuwa akitembea kama Yesu. Mahali popote nafasi zao ziliwafanya wawe karibu na Yesu. Kila mahali Yesu alipoenda yuko nao. Yuko nao. Nafasi katika ulimwengu wa roho. Wale mitume hakuna aliyekuwa na mahusiano makubwa Yesu kuliko alivyokuwa na mahusiano na wale mitume 12. Wale ndio aliokuwa akiwaeleza, aliwafundisha kwa mifano, akaeleza mambo mengi ya ufalme wa Mungu, alikuwa akiongea nao. Alipokuwa akipumzika, ndio watu ambao walikuwa wanapata nafasi sana ya kumsikia Kristo. Ni halali hata watembee kama yeye, ni halali, kwa sababu ukikaa kwenye nafasi yako vizuri, ni lazima utafanana na ile nafasi. Lakini hapa pia tunaona hapa jinsi ambavyo Yesu anagawa majukumu. Ukisoma ule mstari wa 9 mwishoni pale, Yesu akawaangalia wale watu waliokuwa wakihangaika. Watu wanahangaika. Akasema ni kama watu, ni kama kondoo wasio na malisho, wasio na mchungaji. Hapa akasema mavuno ni mengi, watendakazi ni wachache. Tumuombe Bwana wa mavuno alete watendakazi. Alafu baada ya hapo sura ya 10 ndio anawatuma. Sasa angalia alivyokuwa anawatuma. Maandiko yanasema aliwagawa, kila mmoja aende huku, mwingine aende huku, mwingine aende huku. Akawapa maelekezo. Akasema kwenye nchi kama ya Samaria msiende, wala walikuwa ni wa mataifa. Tunaona baadaye hapo wa mataifa ndio wakina Paulo, wakina nani walianza kuwatembelea wale watu wa mataifa. Lakini kipindi Yesu akasema nendeni kwanza kwa hawa ndugu, watu wa kabila lenu, watu wa kwenu, nendeni kwanza, anzeni nao hawa. Akatenga, hakuwatuma watu wote, kama alivyosema mwishoni pale kwamba nendeni ulimwenguni kote mkahubiri injili kwa kila kiumbe, aaminiye na kubatizwa ataokoka, asiyeamini atahukumiwa. Ile ilikuwa ni Great Commission, ni wote tumeagizwa kwamba twende tukahubiri. Lakini hapa aliwatenga, aliwachagua wale. Kipindi yeye yupo, aliwachagua wale 12, akawapa nafasi. Akawapa nafasi. Lakini tuliposoma hapa tunaona kwamba hakuwapa nafasi tu.
Ya kwenda kwanza kutumika, lakini nafasi zao hazikuwa tupu, zilikuwa na anointing, kulikuwa kuna upako ulioambatana na ile nafasi. Akasema nendeni, pozeni wagonjwa, fufueni wafu. Akaambia maelekezo, fanyeni hizi huduma kwa ajili yao. Hapa akasema na ninyi mmepewa bure, toeni bure. Walichopewa ni nini? Ni zile vipawa, anointing, ile karama. Wanaenda kule, mikononi mwao hawajaenda mikono mitupu, wanayo nguvu ya kufufua watu, kuponya wagonjwa, kwa kupoza maumivu yao. Ni watu wamewachagua. Anawafundisha tena mitume wake. Anza mkienda tena msikimbie tu. Anza mkifika chagueni mtu, mkifika kwenye mji chagueni mtu. Mtu mmoja ambaye mnadhani ni mwaminifu ndio mkae naye. Yule mtu akiwapokea tu, achilieni amani. Kama mnadhani mahali hapo panahitaji amani. Akiwakataa mkiondoka, si kwa mtu yule tu, hata yule kwa mji, kunguteni miguu yenu, ondokeni. Kwa nani? Kwa mtu aliyepewa nafasi ya kuwahudumia akakataa. Kwa yule ambaye amepewa nafasi ya kutumika kwa ajili ya kuwasaidia ninyi. Tena akawaambia akasema, sikilizeni, msibebe kanzu mbili wala msibebe chochote. Nyinyi nendeni. Kuna watu ambao nitawatumia kwa ajili yenu. Akasema hivi, hawa watu wakiwakubali achilieni amani, wakiwakataa kunguteni, ondokeni. Hapa anasema hivi, hawa watu waliokataa nafasi katika ulimwengu wa roho ya kuwahudumia ninyi, ni afadhali Sodoma na Gomora. Ni afadhali katika hukumu yao, ni afadhali kwa mtu ambaye amekataa ile nafasi. Sasa unaweza kuona ni kwa namna gani kwamba somo la nafasi katika ulimwengu wa roho nimelifundisha sana, lakini kila wakati Roho Bwana analileta kwa namna yake. Kwa sababu gani? Nafasi katika ulimwengu wa roho ndio kitu muhimu sana, muhimu sana. Kila nafasi katika ulimwengu wa roho ina nguvu yake, ina mafuta yake, ina special attention katika ulimwengu wa roho. Yaani special attention ni kwamba kuna mtazamo wa kitofauti, sio kwako tu, hata watoto wako. Kuna mtazamo wa kitofauti, nafasi, position. Na ndio maana baraka nyingi nyingi tu, nyingi, 99% ya baraka zipo kwenye nafasi, zipo kwenye position. Hazipo kwa watu, hazipo kwa mtu, zipo kwa nafasi. Mungu saizi akinibariki mimi, akinipa upako mimi, si kwa sababu naitwa Myamba, ni kwa sababu naitwa Pastor Myamba. Nina nafasi katika ulimwengu. Wewe utamwita Mungu kwa jina lako. Mungu nisaidie, Mungu nisaidie, Mungu nisaidie. Kwa nafasi yako utamwita Mungu, utajibiwa kwa nafasi yako. Kuna lingine utaita, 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 hautaona kuna dalili. Utakuja kwa mchungaji. Mimi nitamwita Bwana kwa ajili yako, kwa nafasi yangu. Na anasema Mungu mponye huyu. Alafu Mungu anaachilia uponyaji wakati huo. Na wakati wamesema baba, ponya baba, ponya baba, funga siku ngapi? Hey, hamna. Lakini mchungaji anakuja anakuambia Mungu naomba mponye. Usiwe kama wale limbukeni wasiyejua maandiko, wanaosema Biblia ni ya wote, mimi na mchungaji, mimi na kuhani, mimi na nani, wote ni sawa. Kawaambie hiyo Biblia kasome vizuri.
Mwambie kasome vizuri. Baraka zimegawiwa kwa nafasi. Kama mtu mmoja akinielewa vizuri, hatajiangalia yeye kwamba ni wa thamani kwa kiasi gani kwa Mungu, ataiangalia nafasi yake katika ulimwengu wa roho. Kwa sababu wewe una thamani kwa Mungu, unayo thamani, lakini haizidi thamani ya nafasi utakayojiweka. Thamani yako itaongezeka sana pale utakapokuwa na nafasi, position katika ulimwengu wa roho. Wapendwa, kanisa lisipoelewa nafasi, kanisa lolote lisipoelewa nafasi, ni kanisa ambalo litakuwa halina haja ya kuzikimbilia nafasi, kwa sababu haielewi nafasi zina maana gani katika ulimwengu wa roho. Lakini unakuta mtu huyo huyo analia kwa sababu ya maumivu katika ulimwengu wa roho, anayoteswa na wachawi kwa sababu amewekwa kwenye nafasi fulani. Ile nafasi inamtesa. Kabla hujakimbia na kuanza kuomba sana na mifungo sana, tafuta kutoka kwenye nafasi uliopo kwenda kwenye nafasi nyingine katika ulimwengu wa roho. Kataa kuwa mtu wa kawaida. Kuna special attention. Kuna mtazamo nyeti. Sijui niseme special attention, sijui niseme nini kwa Kiswahili. Mtazamo ule wa shauku, attention, ile attention mtu anaangalia, ushaonaga katoto attention. Mtolee mfano mtoto aliyezaliwa leo, sawa? Katoto kalikozaliwa leo. Huwa mnalala siku hiyo. Kwa wale waliokuwa na watoto, mnalalaga siku hiyo. Ukiona mzazi amezaa katoto kanalia, yeye anakoroma, ndio katoto ka siku ya kwanza, uliza uzazi wake, sababu amewekewa tu huyo, sio kwake. Ile wiki ya kwanza si baba si mama, wote wanatulia pale wanakaangalia katoto. Kakichewa, kikitokea tu puani, imetokea puani, imetokea puani, wanahangaika. Najua hata mimi nimepita huko. Nilikuwa silali. Kuna ile wiki sijui ni miezi mingapi ile hamlali. Nyinyi mna msingizi, mwenzenu anacheza. Ila ananyonya, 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 mara kama imetokea puani, nilikuwa nachanganyikiwa, ninaanza kumpepea. Natafuta njia sasa, anatolea puani, nafanyaje sasa? Lakini ile hali ya kuchanganyikiwa ile ndio inaitwa special attention kwa yule mtoto. Nyanyua hivi, nyanyua hivi, nyanyua hivi. Na hofu nyingi, peka kwenye gari mnaenda hadi kwa daktari nini? Ametolewa pale sasa, hali ya kawaida, rudini mkalale. Ah, okay, asante, mnarudi tena nyumbani. Ni ile special attention kwamba watu mnaangalia ni mtoto. Tena bahati mbaya awe ndio mtoto wenu wa kwanza, bora hata wakiwa watatu. Ndio mtoto wenu wa kwanza, hamjui. Mimi na mke wangu alishawahi lia mtoto, tumesahau kwamba tutakuwa kubadilisha pampers, wote tumesahau. Tunabembeleza, pokea na wewe bembeleza, na wewe bembeleza, na wewe wakubwa wanasema jamaa, mbona pampers imejaa hiyo? Vueni. Oho, ndio tunavua, unavua katoto kanakaa kimya. Lakini angalia ile special attention ile. Na ndio maana hata watoto yule mtoto aliyeacha, mtoto wa nyuma akiona mtoto amezaliwa, kuna watoto wengine huwa hawamtaki yule mtoto mdogo. Wakiangalia, baba huyo ni nani? Mama huyo ni nani? Mtoto mdogo wako ananuna kabisa. Kwa sababu gani? Anajua attention kwake itafanya nini? Itaenda kwa mtoto. Sasa wewe ushakuwa mtu mzima, kimbia, jitegemee. Tuko na huyu ambaye ni mdogo. Na watoto nao huwa wanaelewa mahali penye attention, wanaelewa, wanajua kabisa kwamba ni hapa baba na mama, akili imehama kutoka kwangu imeenda sehemu nyingine. Wanaelewa, wala hauna haja kumwambia, wanaelewa. Zamani akigusa wewe acha, zamani sasa hizi wewe gusa, shauri lako, angalia huko huko utajijua. Tuko na kadogo. Anaelewa. Sasa position, nafasi ina ile special attention. Asena nafasi ni kama mtoto aliyekaa huko, yani hana, mbingu zinaangalia nafasi. Ndio maana mtoto Asena yule ambaye hana nafasi kwa kipindi hicho ameshakuwa mtu mkubwa. Anaweza akalia hey, hey, hey. Baba au mama anasema wewe kujilizaliza huko nitatoka. Hataki kujua analilia nini. Wewe endelea kulia tu. Endelea kulia tu. Yuko ndani. Lakini kale kadogo kalikozaliwa kama kamelala, wote mko sehemu. Kakianza tu mnashangaa wote mnanyanyuka, wote mnaenda pale. Mimi ndio nakuwaga wa kwanza kufika, na wakati sina msaada wote, lakini at least ni wangapi? Wa kwanza. Sawa sawa. Hapa akajaanza kulia. Kanajikunyata tu wote tumeenda pale. Yule wa zamani alia, anaambia wewe, kwa sababu yule ni wa zamani. Na ndivyo ilivyo katika ulimwengu wa roho. Attention kwa mtu mwenye nafasi. Anaposema baba, ni kama katoto kale kanakolia kadogo. Malaika wote, mbingu zimeshuka, upako mwingine umeshuka, wamefika pale. Nini? Baba mponye yule. Basi tunaenda kumponya. Wewe mtu mkubwa ambaye huna nafasi ni kama yule anayelia, hey, hey, hey. Ambia wewe shauri lako. Hamna mtu anayedili na wewe kwa sababu huna nafasi. Wale watu ambao hamna nafasi hapa kanisani, hufanyi chochote, ukilia, ukaenda kulia, unaenda kwenye maombi baba katika, yani ni kama yule toto kubwa lile. Mungu anasema sasa tufanye. Yaani kama unalilia chakula, utakula wakati wa kula. Wakati wa kula ndio utafanya nini? Nataka utakula wakati wa kula, muda bado. Kale kadogo kakilia tu, ka kwanza wanamkimbizia kwenye nini? Kwenye ziwa nyonye. Kananyonya, kananyonya, kakilia tena ziwa. Ni nafasi hiyo. Tulio na nafasi katika ulimwengu wa roho, tukilia tu kwa baba. Ziwa. Mkianza tu kujikuta ziwa. Wewe ambaye huna nafasi, upo upo tu unaishi kijanja janja. Siku naanza baba katika jina la Yesu. Mbingu zinasema nini hiyo? Mwambie aombe taratibu, anatupigia kelele. Mbingu zinaongea hivyo. Omba taratibu. Sasa angalia kale katoto kanakolia kale. Hivi kanaongeaga chochote? Hakaongei chochote. Kanalia Ziwa. Hili kubwa hili mpaka lisikilizwe, linyoshe maelezo. Baba nimejichoma na msumari, ndio anaondoka. Na ukutane na wazee wenyewe, ulikuwa unafanya nini wewe? Mbona tunasema kila siku? Tunasema mwe mnalukaluka, tunasema mnacheza nje, angalia muone kwanza. Alafu na ngofla msumari, twende ukachome sindano ya tetanus huko. Unaenda kuchoma sindano ya nini? Ukifika choma, hata kwa daktari tu anafika na kabisa, hii mtoto, hii watoto wetu watundu sana hawa. Yaani anakuchongea tena kwa daktari. Ukichoma unalia nini? Unalia nini? Kwani mimi ndio nilikuambia uchezee kwenye mabanda ya nani? Mabovu bovu. Mpaka unyoshe maelezo ama iwe hatari ndio unasaidiwa. Lakini katoto kadogo kidogo tu pampers imebadilishwa, kidogo tu kamenyonyeshwa. Ikitokea tu kanalia hakajielewi elewi, masikio yote hivi jamani. Na muobserve na muangalia, naona kama leo hajaamka vizuri hivi, kama leo hajaamka vizuri hivi. Si ndio unavyoongeaga wa mama? Anamwangalia na joto, naona kama leo hajaamka vizuri. Naomba kama hajaamka vizuri. Ili hapa jengele limeota tu linakimbizwa usiku, linaamka linalia, unaambia umekojoa kitandani mpuuzi wewe, ndio kazi yenu kulialia na kesi kibao. Jana ukuoga vizuri, leo umekojoa kitandani, umeamka na kesi kibao. Ndivyo watu walio katika ulimwengu wa roho hawana nafasi. Unaenda kuomba unatoka na kesi. Baba katika wewe kwanza sio mtoaji. Baba wewe kwanza, yani unaanza kupewa kesi. Attention ya mtu mwenye nafasi katika ulimwengu wa roho, my friend, ukiijua huwezi iacha. Nakwambia. Usituulize sisi wachungaji huwa tunaomba kwa starehe kiasi gani Kwa mtu anayetoa fungu la kumi, kwa mtu anayetoa sadaka. Mtu mwingine anaweza kadhani kuna upendeleo. Sio upendeleo. Yule utoaji wake unampa nafasi katika ulimwengu wa roho, position. Ila ukianza tu kuomba sasa, mbona mpaka muda mwingine huwa naangalia, nasema huyu mbona nimepelekwa sana niombe huyu. Mbona nimepelekwa niombe sana. Ukimfuatilia unakuja kumuona huyu ni mtoaji wa fungu la kumi. Ukimfuatilia unakuja ukiuliza hivi huyu vipi, unaulizaga maendeleo, anasema anajitoa sana, huyu ndio anayefanya hivi, ndio anayefanya. Najua ndio maana nilikuwa nimemuombea kwa mzigo. Kwa sababu gani? Mbingu zina attention kwa mtu aliye kwenye nafasi. Hata mchungaji unasurutishwa kwenda kumwombea. Mwingine anabaki mchungaji ana ubaguzi sana, wengine anawaombea, wengine hawaombei. Kwani mimi ni nani? Mimi sinatumwa. Tengeneza vizuri na Baba atanituma nije kwako. Usipotengeneza shauri lako. Usiseme kwamba mchungaji anabagua. Tengeneza position yako katika ulimwengu wa roho. Ukishaitengeneza ile, sio mimi tu, Mungu atawapeleka hadi wana maombi, wanani, wanani, wote waombe kwa ajili yako. Hamna kitu kikubwa katika ulimwengu wa roho kama nafasi. Japo watu wengi, kuna vimahubiri fulani vya ajabu sana vilitolewaga miaka ya nyuma huko, vya kumuona kama Mungu nisemaje? Yaani vitengeneza wenzao kwamba ni Mungu yeye sio wa utaratibu, kwamba Mungu anabariki bariki ovyo ovyo tu, kwa sababu baraka ni zake, basi anabariki ovyo. Hayo mafundisho yalipita yakawafanya watu hadi watoke kwenye nafasi zao. Wanadhani kwa kuwa yeye ni Mungu, wasimame vizuri, wasimame vibaya, kwa sababu amezishikilia baraka atabariki. Si kweli. Nafasi yako katika ulimwengu wa roho, naiongelea nafasi inayoonekana na nafasi isiyoonekana. Nafasi inayoonekana ndio kama hivyo, najikuta wewe ni mfagizi wa mahali hapa, wewe ndio unayedeki mahali hapa, wewe unatoa fungu la kumi, wewe unatoa sui sadaka nini, tukiitisha kitu fulani unakuja, tukifanya. Ile ni nafasi katika ulimwengu wa roho inayoonekana. Kuna nafasi katika ulimwengu wa roho isiyoonekana. Wewe ni mwana maombi sana, unaketishwa kwenye nafasi fulani. Unafunga sana, unaketishwa kwenye nafasi fulani. Unasoma sana, sana neno, unaketishwa kwenye nafasi fulani. Ile ni nafasi ambayo haionekani. Hakuna mtu wa pili anaweza akaiona. Nilikuwa nashangaa sana. Mungu, nilikuwa naomba sana. Kaambia Mungu, ninaomba kwa ajili ya project zote za huduma zinazoendelea. Kwa naomba tu. Juzi juzi hapa tu usiku naomba. Nikaambia Mungu, project ni nyingi. Inafikia kipindi tunatamani zote ziende kwa speed tunayotaka. Mungu, ninaomba unisaidie. Unisaidie ni namna gani hizi project zitaenda kwa speed ninayotaka. Kipindi hicho nakumbuka tumetoka kuchukua mbao, tumeziweka hizo hapo juu. Sasa hizi tunadaiwa bati. Sasa issue za kushirikisha bati, si kununua nini, huwa sizifanyi siku hizi kwa sababu ya historia mbaya huko nyuma. Ukiwashirikisha watu wanakimbia, wanaondoka, wanafanya hivi. Nikaona wacha tuendelee tu kufanya wenyewe pasipo kuwashirikisha watu. Sasa nikawa naambia Mungu, niwezeshe sasa. Mungu niwezeshe, nipiganie ili niweze kupata bati za kuweza kuwezeka pale. Ukigeuka huku, Mungu ninaomba uniwezeshe vile vyoo vile, inabidi tuweke aluminium. Nikigeuka, darasa la watoto, Mungu nitaka ile darasa. Nikawa nimeomba vitu vingi sana. Sasa kipindi niko kwenye maombi, Kiukweli sikuweka tumaini kwa mtu yoyote. Sikuweka tumaini kwa mtu yoyote. Nitaka Mungu yeye anibariki mimi, halafu mimi nivifanye kama ambavyo nafanya. Halafu Mungu akaniambia kitu cha tofauti sana. Akasema hivi, ndio akanipeleka huko. Akanipeleka huko. Akaniambia mimi niliwachagua mitume wangu 12. Niliwachagua mitume wangu 12. Halafu nikaanza kufuatilia jinsi mitume wale 12 walivyokuwa. Wale mitume 12 sio kwamba walikuwa na uwezo sawa, walikuwa na uwezo tofauti. Lakini walivyochaguliwa wakawa wote mitume 12 wale tenashara, ni kama wote wakawa wanatembea na kunia mamoja, kasoro mmoja tu, Yuda Iskarioti. Sasa Mungu akaniambia akasema hivi, ninayebariki ni mimi, ninayebariki ni mimi. Akasema hivi, chagua kama nilivyochagua mimi watu ambao watakuwa tayari kwenda katika njia nitakayo kuienenda, halafu nitawabariki. Nitawabariki. Hiyo ni tekniki ambayo Roho Bwana amenipa ye mwenyewe. Ni wakati wa kuchagua. Kumbe katikati ya watu ambao hawataki watakuwepo 12 wanaotaka. Ndio hao utakaoenda nao. Katikati ya watu ambao wamegoma wapo 12 ambao watasema mchungaji, tutasimama na wewe. Hao mimi nitawabariki, hao mimi nitawainua. Nikagundua kumbe sio wabaya wote. Katikati ya wabaya wengi wapo 12 ambao hao ni wema. Nikaambia Mungu, naomba ulithibitishe. Nimekaa, baada ya muda ninapokea message kutoka kwa Malaki, yule bwana. Malaki, mnyoshe hivi kwanza kuona yule pale. Aniambia hivi, baba, nimetuma shilingi 100,000, ninaomba hii iongeze kwenye ujenzi wa aluminium za choo. Angalia, sijatuma mchango, sijaomba, sijaja hapa kusema wanaotoka 5,000, 12,000, 3,000, 7,000. Sijafanya hiyo minada ya ajabu. Lakini Mungu akaniambia nitainua watu wangu. Akaambia nihakikishie. Akaambia nimetuma 100,000. Aha, kumbe kuna wengine 11 kama Malaki wapo. Akawa ananihakikishia kwamba sio kundi lote wamekuacha. Sio kundi lote wanafurahi kwamba wewe ukakodi mafundi mtaani waje wafanye kazi ya Mungu. Kumbe kuna watu baadhi ambao hata wao wanaumia. Hata wao wanaumia. Akaambia hao ndio watu ambao ninataka ujichagulie, halafu niwabariki. Sibariki jumla jamala. Nabariki mtu aliyesema ndio kwa ajili ya kazi ya Mungu. Sasa nakuhakikishia kitu kimoja. Ni nyakati ambazo Mungu anaenda kuinua watu 12. 12. Halafu 12 Mungu anaenda kuwainua. Anaenda kuwabariki. Anaenda kufungua milango kwao. Nafasi katika ulimwengu wa roho. Kwa kuna mtu atanyanyuliwa, ataketishwa pale kwamba huyu anasimama kwenye nafasi hapa HVC, anasimama kwenye nafasi kuwa financial supplier. Yaani huyu anakuwa ni mtu wa kuleta fedha mahali hapa. Ananyanyuliwa, anawekwa pale. Ananyanyuliwa mwingine, ambaye hawa ndio watakao kuwa na maombi.
12. Kwa sio wote. Na watakaopigwa chini hata msijilaumu wala hamtalaumiwa. Kwa sababu ni Mungu anajichagulia watu wake. Alafu wale ndio Mungu anaenda kuweka hazina. Na ndio maana maandiko yanaeleza wazi nafasi, umuhimu wa nafasi. Na anaeleza hasara ya kupoteza nafasi, kwa sababu kinangolewa kinara kutoka kwako kinawekwa kwa mtu mwingine. My friend, kama hiyo nafasi ilikuwa ina afya, ina amani, ina furaha, ina ushindi, inangolewa ile kinara, kinaenda kupachikwa kwa mtu mwingine. Kikipachikwa kwa mtu mwingine, ghafla tu mnyonge mnyonge tu hapa aliyekuwa mnyonge mnyonge, unashangaa ameanza kunawiri, umeshangaa anaanza kutembea, alafu unajikuta ghafla mbona wewe unaishiwa, unashangaa anaanza kunawiri. Kwa sababu gani? Kimeshangolewa, kimepachikwa kwa mtu mwingine. Haujaelewa tu kwa nini Daudi alivyokuwa akiomba akasema usiniondolee roho wako mtakatifu. Yaani usiondoe anointing, usiondoe kinara chako. Alikuwa anaongea na maana hiyo, usiondoe kile kitu ambacho kiko juu yangu, usikiondoe. Sikiliza, mwambie Roho Mtakatifu, usiniondolee kitu kilicho juu yangu. Kile kitu chako ulichokiweka juu yangu usiniondolee. Kwa sababu kile kitu akijaja kwako kwa bahati mbaya, kimekuja kwa kusudi. Na lile kusudi usipolitimiza kinaondolewa, kinapelekwa kwa mwingine. Tunaelewa mambo ya rohoni huwa tunakaa standby. Usiulize kwa nini mimi hapa silali. Naumiza kichwa. Mungu liye hai, nipe neema, nipe neema. Nasugua goti. Kwa sababu gani? Nisiposugua mimi, Mungu atamuinua mwingine atasugua goti. Nisipoomba mimi, Mungu atamuinua mwingine ataomba. Nisiposimama mimi, Mungu atamsimamisha mwingine. Hivi ningekataa kuja mimi hapa ili kanisa lisingekuwepo? Angekuja mtu mwingine mwenye mafuta kama yangu, yale mafuta yaliyokusudiwa yangekuhudumia tu kabisa. Kwa hiyo huwa sichukuliagi vitu kwa hali ya kawaida. Tunapokuja kwenye nafasi, hatuchukulii kwa hali ya kawaida. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Unaweza pia ukajiweka nafasi kwenye mawazo, ukajipa position tu, ukapata nafasi tu. Unajua kuna watu ambao yani anakuja hapa kanisani wala hawazi chochote. Hata kesho na kesho kutwa akisikia kanisa limeungua moto anasema limeungua saa ngapi? Saa 8. Ye. Haki ya Mungu, leo watu wataongea leo. Kanisa limeungua. Hayupo kwenye nafasi kwamba hivi kanisa limeungua tukaona mtu mwingine analia pale. Kanisa limeungua. Ni position. Nafasi. Kuna mtu mmoja akawa anasema, mi bwana, mambo ya kanisani mwana bwana nijikalie pembeni bwana. Ukiongeongea sana unaonekana unaongea, bora mambo yaende kama yanavyoenda. Swali linakuja, yangekuwa na nyumbani kwako nako umeruhusu yaende kama yanavyoenda? Mbona mme wako akichelewa tu kidogo unaanza kulia? Kwa nini usiruhusu yaende kama yanavyoenda? Arudi saa 2 sawa tu, yaende kama yanavyoenda bwana, siongeongee sana. Arudi saa 5 sawa tu. Mbona nyumbani unasema baba naomba baba tuombe baba, mme wangu, yani mme wangu nijaribu baba, tuombe tuombe tuombe. Ya kanisani, mimi sitaki, nimeongea sana naona bora yaende. Na wewe ya kwako bora yaende. Mme wako yaende kwa mabamedi, yaende, bora yaende. Si hutaki kuongea sana, hutaki ugomvi na watu. Unataka ugomvi na mabamedi wewe? Sijikalie kimya. Aende. Mbona ulali? Kama unaruhusu ya kanisa bora liende, na wakati nyumbani kwako hauruhusu lolote liende, uko chini ya laana. Nisikudanganye. Unataka nikupoze? Kasome Yeremia. Mungu anasema mnawapoza watu wangu jeraha juu juu. Nini maana yake? Kwamba mnawapoza watoto watu wangu jeraha kwa juu juu. Kwamba mnajaribu kuambia haleluya, Mtabarikiwa. Yeremia anawaambia, Mungu anasema kwa kinywa cha Yeremia, akwambie, waambie watu wangu nina hasira na wao, ninawaenda kuwapiga, ninaenda kuangamiza. Manabii wanakuja kwa sababu ya kutaka watu washangilie, anasema hizi ni nyakati za kupelekwa viwango vipya. Mungu anasema unawapoza jeraha kwa juu juu, unaongea kitu ambacho sijasema mimi. Kama ni wakati wa viwango vipya, awe amesema Bwana. Nisije nikasema ni wakati wa viwango vipya ili watu wafurahi. Nikisema wakati Bwana hajasema na mimi, ninakupoza jeraha kwa juu juu na kukutia moyo. Mahali hapa ni pa kutiana moyo. Si kweli. Lazima watu waambiwe ili kama ni toba waingie kwenye toba ya kweli. Kama ni salama waambiwe ni salama. Kama si salama waambiwe si salama, ili watengeneze wawe salama. Atakaye kuambia wewe kwa muumini wa kawaida kuna thawabu sawa na aliyepanga viti na aliyefagia hapa, si kweli. Nitakuwa nakupoza jeraha kwa juu juu. Lazima mawazo yako yawe ni kingdom mindset, yawe ni ya ufalme, mawazo yanayowaza ufalme wa Mungu. Anaumia ndani kwa ndani kwa ajili ya kazi ya Mungu. Ni nafasi. Kama Mungu atakupa nafasi ya wewe kupata nafasi ya kuumia kwa ajili ya ufalme wake, mimi nakwambia hiyo ni nafasi. Ni nafasi ambayo attention yake kama katoto kalikozaliwa leo. Unawaza nini kwa ajili ya ufalme? Jiulize leo, unawaza nini? Unawaza nini kwa ajili ya ufalme wa Mungu? Unawaza nini kwa ajili ya HVC? Unawaza nini? Unawaza nini? Unawaza nini? Kuna binti yangu hapa Frida anatoka mjini. Siku moja usiku sana ameandika message, asubuhi naiona. Ameandika message, Mungu akanipeleka kuona moyo wake. Akasema naumia moyo wangu. Ninatamani nipate hela ninunue Costa kwa ajili ya kanisa letu HVC. Anaongea. Anaongea. Ameandika hivyo tu afa amemaliza. Kumbuka kimtokacho mtu ni kitu kilichoujaza moyo. Mungu anaangalia mawazo afa anabariki. Nikamwambia niliyomwambia, niliyoagizwa kumwambia, nikamwambia. Ni mtu anayewaza, anawaza. Hivi nafanya nini kwenye ufalme? Nafanya nini? Nafanya nini kwenye ufalme? Nafanya nini? Swali linakuja, wewe kwenye ufalme wa Mungu unawaza nini? Unawaza nini? Unawaza nini? Unawaza nini? Unawaza nini? Sio kwamba watu hawawazi. Katikati ya watu wasiowaza wapo wanaowaza wengi tu. Usizani hapa nahubiria empty. Ninawahubiria watu wachache, lakini wapo wengi wanaowaza. Wanawaza, kuna watu wanaumia. Kuna watu wanaumia, wanawaza, wanaumia kutoka ndani. Wanakufuata mchungaji, sasa ni mchungaji. Ipo siku mimi napata hela, tafanya hiki kwa ajili ya ufalme. Mungu atawabariki wale walioitwa. Kumbe sio wote, ni wale walioitwa. Wateule ni wachache. Hata mbinguni hatuendi wote. Tuliochaguliwa, tulioitwa ndio tunaoenda. Hatuendi tu. Kumbe hiyo ni kanuni ya Mungu, madaraja. Kanuni ya Mungu ya kujichagulia watu wako. Elia akasema nimebaki peke yangu. Nimebaki peke. Mungu alimwambia ninao wa kutosha. Mungu ana hazina zake. Hapa hapa napokuambia Mungu ana vifaa vyake kwa taarifa yako. Kama ulikuwa unasema sisi maskini, sisi kuanzia leo poteza hizo, sema mimi ndio nani? Maskini. Unajua umaskini sio hela ama kutokuwa na hela. Umaskini ni mawazo, mindset. Mtu akishakuwa na mindset ya kimaskini basi huwezi kumkomboa mpaka uikomboe ufahamu wake. Mtu anaweza akawa na hela ndogo tu lakini akawa anawaza mambo makubwa kwa ajili ya ufalme. Huyo ni tajiri. Haleluya.
Kwa hiyo sidhani nawahubiria wengi, nawahubiria wachache tu. Wachache tu. Wachache tu. Na hata kama ndio eneo kuhubiria unajishuhudia kwa hapa. Mchungaji hapa hajamwaga tu, nahusika. Wapo wanaohusika, wapo. Kuna wengine hadi wamepanga foleni hapa juma ngapi ile? Wamepanga foleni. Na mimi nimeendelea na huduma, wamepanga foleni mpaka mwisho. Unadhani labda wana shida kubwa. Unajua shida yao ni nini? Wamekuja kunipa mayai. Wakamwambia baba, si hatuna shida ya maombezi wala nini. Sisi tumekuja kukupa mayai ule. Ule. Na mwingine amepanga foleni kwa sababu baba, nimekuja kukuletea huku kuku. Najua sina cha kukupa. Unaofanya ni mengi, lakini huu kuku nenda kamle. Ni wiki iliyopita hii. Msidhani hapa naongea vya mwaka jana. Ni wiki iliyopita hii. Hana hela lakini moyo wake ni zaidi ya hela. Huyo mtu akikupa hivi, unajishangaa umetekwa, unamuombea. Sio mimi nayeamua nimuombee. Msani naomba kwa ajili nimepewa kuku. Aliyenituma ameniambia niwabariki. Sasa nitaachaje? Nitakaje kimya ikiwa Bwana amenituma? Nitakaje kimya? Sasa mtu mwingine mwenye mapepo yale, mwenye yale mapepo ya Wagerasi. Mnajua wale Wagerasi wale. Kuna mijitu humu kanisani na Wagerasi. Ikiondoka kule sasa, mchungaji, bila kuku uombewe. Si wapo? Wapo. Na hata bado kuwakumbusha na bado wengine wataondoka kama hawajasikia hivi. Akifika pale kwetu uwe na mayai, uwe na kuku ndio utaombewa. Hivi hivi huombewi. Sasa mimi nashauri, tafuta nafasi katika ulimwengu wa roho. Mwambie jirani yako, tafuta nafasi katika ulimwengu wa roho. Sasa nataka uandike hizi point kwenye diary yako. Nimemaliza mimi, nataka uandike hizi point zitakusaidia. Kwa sababu najua wengi walikuwa wananisikiliza hawakupata nafasi ya kuandika. Point namba 1, andika. Tushamaliza mahubiri, tunaandika point sasa, sawa, za kujikumbusha, sawa? Sawa sawa. Andika namba 1. Kila nafasi ina nguvu katika ulimwengu wa roho. Sawa sawa. Namba 2, ukipoteza nafasi katika ulimwengu wa roho, iwe ni nafasi inayoonekana ama isiyoonekana, unapoteza nguvu iliyoambatana na ile nafasi. Haya, point namba 3, pande zote zinaheshimu nafasi. Upande wa giza na upande wa nuru vinaheshimu nafasi ya mtu katika ulimwengu wa roho. Pointi nyingine hiyo, kujibiwa au kutokujibiwa katika maombi yako kunategemea sana nafasi ulionayo katika ulimwengu wa roho. Alafu endeleza hapo, toba hukupa nafasi ya kusogelea kiti cha enzi. Hivyo ukiwa mwenye dhambi umepoteza nafasi yako ya kujibiwa. Point hizo najua zinaeleweka vizuri. Haleluya. Ninaongelea kujibiwa ama kutokujibiwa, nafasi. Mfano, toba ni nafasi katika ulimwengu wa roho, sawa, ambayo inakupa nafasi ya kujibiwa. Kwa hiyo ni vyema kabla haujaanza kuomba, tafuta nafasi katika ulimwengu wa roho. Pointi ya mwisho kati ya nilizoziandaa leo, baraka zinafuata nafasi. Baraka zinafuata nafasi katika ulimwengu wa roho. Andika Isaya sura ya 54. Isaya sura ya 54. Kuanzia ule mstari wa 13.
Hadi ule mstari wa 17. Ukienda kusoma pale utaona jinsi ahadi zinazotolewa na Mungu juu ya watoto. Juu ya watoto wetu watafundishwa na Bwana. Ukishuka chini utakutana na ile kila silaha itakayofanyika juu yako haitafanikiwa, na kila ulimi utakaosimama katika hukumu utahukumiwa kuwa mkosa. Hii ni ahadi ya watumishi wangu itokayo kwangu mimi, asema Bwana. Kwa hiyo ni ahadi ya nafasi, sio ya kila mtu. Sawa sawa. Kwa hiyo wewe kama sio mtumishi wa Mungu, kwenye habari ya watoto wako kufundishwa na Bwana, silaha itakayofanyika juu yako, komaa mwenyewe vizuri. Haleluya. Lakini kama ni mtumishi wa Bwana, silaha haiwezi kufanikiwa. Sawa sawa. Kwa hiyo kuna faida ya kukaa kwenye nafasi katika ulimwengu wa roho. Haleluya. Amen. Amen. Mimi nimemaliza. Haleluya.